Pata tabu sana juu ya tozo ambazo halmashauri ya Muleba imeongeza. Imeongeza tozo kutoka 100 kwenda shilingi 300, ambapo hizo tozo zimekuwa ni kero kubwa kwa wavuvi na kwa wanunuzi pia, kwa sababu mvuvi ndiye mnunuzi. Sisi kwa kifupi tunawekeza pesa zetu nyingi kwenye maji. Tunapowekeza pesa tunaajiri watu kwenda kuvua. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba haitawazuru ninyi wafanyabiashara, sisi inatudhuru sana. Kwa sababu tulipojaribu kuhoji mkurugenzi anasema haiwezi kuwazuru kwa sababu hizo tozo zote zinaenda kwa mvuvi. Lakini hayupo mvuvi, mvuvi ni sisi ambao tunachakata hiyo samaki. Kwa hiyo kutoka shilingi 100 kwenda 300 imetusumbua sana, mitaji yetu inazidi kupotea. Na tunapojaribu kuwasiliana na wahusika ambao ni mkurugenzi nafikiri na madiwani wenzake, madiwani wanasema sisi hatujapisha hilo jambo. Mkurugenzi anasema subiri, wakati huo sisi tuendelea kutoa hiyo pesa. Kwa hicho kitu kimekuwa kero sana kwa jamii. Kama mwenyekiti wao, wananchi wanasema wana hali mbaya, nami nadhibitisha hilo kweli, wana hali mbaya. Kwanza mapato yenyewe ya samaki ni haba. Mapato ya samaki ni haba. Sasa hivi mimi nilitegemea kwamba tungepunguziwa, lakini baada ya kupunguziwa tumeongezewa. Lakini hilo jambo pia lishawahi kujitokeza hata mwanzoni, wakatoka 100 wakaenda 300. Tulipomlilia Mheshimiwa Rais ambaye wakati alikuwa ni Magufuli, alifika kaliondoa hilo jambo. Akasema watu msiwabimbikizie tozo, tozo ni kubwa sana. Sasa kama Mama Samia analisikia hili, atuangalie tena mara ya pili.
Kwa msingi, athari ambayo inatusumbua sasa, watu wameamua kusimamisha kazi. Kwa lugha ya ziwani tunasema mitumbwi mingi imerusha nanga, haiendelei na shughuli baada ya tozo kuwa kubwa, samaki hawapatikani au aina ya sangara. Kwa hiyo wanaona ni vizuri wakapisha hii hatua ili kuona kama serikali inaweza ikatupatia unafuu ili tuendelee na kazi hizi. Athari nyingine ambayo tunaiona si kwetu tu wavuvi, hata kwa mapato ndani ya halmashauri yanapungua kwa sababu shughuli za uvuvi zimesimama kwa asilimia fulani. Kwa mfano, mimi binafsi nizungumze, kwa wiki moja ama mbili nilikuwa na uwezo wa kukusanya tani 3 mpaka tani 4 mpaka tani 5, hali ikiwa nzuri. Lakini kwa sasa imeshuka kipato, unaweza ukamaliza wiki mbili hauna hata kilo 900, hazifiki. Kwa wastani tulikuwa tuna uwezo wa kukusanya au kutoa kodi kwa mwezi kwa kiwango cha milioni 3 mpaka milioni 4 mpaka milioni 5 kwa boti moja kwa halmashauri.
Kwa halmashauri.
Ukiwa na boti 3, 4, 5, maana yake ni kiwango hicho mara boti ulizonazo. Lakini sasa hivi naona hali inakuwa mbaya. Kwa mwezi unaweza ukaishia kutoa tu milioni 1, milioni 2 kulingana na kipato kilivyoshuka.
Kwa maana nyingine, athari hii sio kwenu tu, pia hata halmashauri pia inapoteza mapato.
Hata serikali imepoteza mapato kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu mwandishi, unajua hapa ziwani tunazo tozo nyingi sana. Kilo moja ya samaki kila inapoingia lazima itozwe, lakini mtumbu wenyewe unaotumiwa kuvua lazima inalipiwa kodi. Kwa mfano, sisi kwenye kampuni yetu tumelipia milioni 4 kwa mitumbu yote hivi karibuni tu, lakini sasa imepaki, imerusha nanga, haifanyi kazi. Kwa ile milioni 4 imekwenda serikalini na mimi sifanyi kazi, siingizi chochote, bado tozo iko juu, hali ni mbaya.
Ushuru kweli imepanda kutoka 100 kwenda 300. Ni jambo ambalo limetuathiri sana sisi wavuvi, hususan sisi mamachinga wa samaki. Unaangalia mtu unafukuzia shilingi 500 kwenye kilo moja, ukitoa 300 nabakia 200. Alafu sasa hivi samaki zinapatikana, sio kwamba ni zinapatikana sana, hali ni ngumu, samaki hazipo, ni kweli. Kwa hiyo ukibakia na 300 unakuta mtu anakusanya tani moja, tani moja hapo ukitoa 300,000 za serikali ambazo ni ushuru, nabakia 200,000. Sasa 200,000 hapo hujamlipa mfanyakazi, hujalipa uendeshaji, kuna barafu hapa inakuja, kuna nini, kuna mambo mengi sana. Wanaomba hiyo serikali iliangalie. Tuko vibaya, Tuko vibaya sana, tuko vibaya.
Unakuta wavuvi wakubwa ambao tayari ni wafadhili wetu, bei wameshusha kulingana na tozo, kulingana ili waweze kuendesha shughuli hizi za ununuzi wa samaki. Sasa unakuta sisi tunaumia, mafuta yamepanda bei, yako juu, na mtu ameshakufadhili, amekupa hela, amekununulia nyavu, huna, inabidi ufanye. Lakini sasa kulingana na jitihada ambazo matajiri ambao wanatufadhili ambazo wameshazifanya, wameshaandika barua kwa mkurugenzi wa wilaya ya Muleba, wameshaandika barua kwa mkuu wa wilaya ya Muleba, wameshaandika kwenye wizara ya TAMISEMI, wizara ya fedha, wizara ya mifugo na uvuvi, wameshatuma nakala, lakini zaidi ya wiki mbili mpaka saizi hatujapata majibu yoyote viongozi. Ukizingatia sisi viongozi, ukizingatia sisi miaro tunazofanyia kazi, kweli ndio inaipa wilaya Muleba mapato, lakini hawatuhusishi, hawashirikishi hivi kupata maoni ili kupandisha ushuru wao huo, ili kuona sisi tutapata athari au hatutapata athari. Hilo halipo, wenyewe wanakuja tu na karatasi, ushuru umepanda, mnaanza kulipa. Sasa hiyo inatupa athari sana, japokuwa basi ni mambo ya serikali, lakini inabidi tunaomba na sisi kama wavuvi ambao tuna mchango mkubwa wa kuingiza kipato serikalini, tusikilizwe na sisi tuweze kujikimu katika maisha tulionayo, kwa sababu tuna changamoto nyingi. Tuna changamoto ya nyavu kupotea, tuna changamoto ya nyavu kuibiwa. Unapopoteza mtego lazima urudi tena dukani au urudi kwa mfadhili wako tena akufadhili akupe mtego. Kwa hiyo deni linazidi linazidi, mwisho mfadhili wako anaona mali zake kuwa mali zake.
Na nikiri wiki kama mbili zilizopita nilifuatwa na baadhi ya wafanyabiashara wa samaki wakidai kwamba tozo imepandishwa, lakini binafsi nikiri sikumbuki kama kuna kikao chochote cha baraza la madiwani tulishakaa kupitisha hii tozo. Lakini vile vile nakumbuka mwaka 2020 wakati wafanyabiashara wanaomba ushuru upunguzwe kutoka shilingi 300 kuja 100 kama wilaya ya jirani ikiwemo Bukoba vijijini. Hiyo swala tulilipeleka, na nakumbuka kipindi kile mkuu wa wilaya aliliangalia na ikashushwa kwa kauli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alisimama katika kata yangu. Sasa hii ongezeko la kurudi shilingi 300 silifahamu. Labda niseme tu wazi kwamba tuna kikao cha baraza kinachokuja, nitaenda kwenye hiko kikao kujaribu kuhoji. Na najua athari ya kupandisha, kwa sababu kuna uwezekano kwa kuna upotevu wa mapato, kwa maana wana tabia ya kukimbia kwenda kwenye wilaya ya jirani. Na mimi kama mdau wa maendeleo napenda sana kuwa na wawekezaji wengi katika kata yangu, hivyo nitaliangalia ili kwa makini kuweza kupata majibu yaliyo sahihi. Lakini la pili, nafikiri nitashauri halmashauri kwamba kitu chochote kinachohusiana na uvuvi ni bora kwanza tukawaita washikadau ambao tukajadiliana nao ili mwisho wa siku tuweze kuimba nyimbo yenye biti moja, tofauti na sasa hivi ambapo kumekuwa kuna mkanganyiko wa sisi kama viongozi na wao kama wafanyabiashara.
Kwa mujibu wa sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290, halmashauri yetu ya wilaya Muleba ilipitia na kuona vyanzo vyake mbalimbali vya mapato, ikiwa ni pamoja na vile chanzo cha mapato kikubwa ambacho ni Ziwa Victoria. Halmashauri ya Muleba inao eneo kubwa sana ndani ya Ziwa Victoria, ikiwa ni visiwa 39 ambavyo wakazi wake wengi wanahusika na shughuli mbalimbali za uvuvi. Kwa hiyo katika kusimamia vyanzo hivi vya mapato, halmashauri yetu mwaka 2020 ilipitisha sheria ndogo kupitia baraza la madiwani, ikapitisha hii sheria ndogo ambayo ukienda ndani yake sehemu ya 17 kwa namba za Kirumi imeainisha Ada mbalimbali ambazo zinapaswa kutozwa ndani ya vyanzo mbalimbali hivyo vya halmashauri ndani ya Ziwa Victoria. Nikitolea mfano wale wanaonunua dagaa, kilo moja ilipitishwa itozwe shilingi 100. Lakini pia samaki sato kwenye mabano wakavu kwa kilo shilingi 60 na mabondo ya sangara kwa kilo shilingi 3000. Samaki wa kupimwa wabichi au waliokaangwa ambao ni sangara kwa kilo shilingi 300. Na hapa ndo naweka msisitizo mkubwa kwa sababu kumekuwepo maneno ya kusema tu kwamba halmashauri ya wilaya Muleba imepandisha hizo ada kwa kilo ya samaki wa sangara. Hii sio sahihi. Hii ni kwa sababu humo katikati kumekuwepo kutofuatilia. Sasa kwa mujibu wa sheria, halmashauri zetu zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo hii sheria ni kama iliwekwa pembeni kwa wakati fulani. Kwa hiyo hii si kwamba tumepandisha ada kwa kilo ya samaki. Hapana, ni kwa sababu watu wengi hatuko tayari kusoma na kupitia kanuni hizi na sheria hizi. Kwa hiyo sisi hii shilingi 300 ni kwa mujibu wa sheria yetu ndogo ya halmashauri ya mwaka 2020, na atakayeipata ule ukurasa wa 6 ndo hayo yote yameelezwa. Na sangara sasa wale wakavu kilo moja ndo inatozwa shilingi 100. Lakini na wale sangara ambao wamekaushwa kwa chumvi kilo moja ni shilingi 250.